Basi yani kama serikali, unajua hakuna sababu ya kuwa na kundi jingi la watu afu wakawa hawana taaluma ya kuzungumza kitu kwa kukijua kama uzalendo. Unanielewa? Kwa ifanyike namna watafutwe wale wataalamu wakufunzi na nini, hata kama wataandaa kwa vibahasha. Jamani serikali, hata kama mtaandaa kwa vibahasha, wekeni vibahasha vyao kama mnavyoweka vile, waje wasome. Wakishasoma, hata wakikaa kwenye kampeni, anatema mtu pointi za maana. Juzi brother, nimekaa na watu, jamaa anauliza swali, mimi mwenyewe naomba niliwakilishe tu watu wajiulize wenyewe. Mama kaenda kafanya filamu, tumepelekwa Tanzania kimataifa, well and good. Amezungumza na Paramount na nani? Okay, let's say today Paramount wanakuja Tanzania, watazungumza na nani ambaye ni mwakilishi wa Bongo Movie?
Steve Nyerere.
Sasa hebu niambie wewe hapo.
Uhali gani mtazamaji wa Lokoma TV, hii hapa ni Chemba ya Lokoma ambayo utakuwa nami leo mtangazaji wako Skyla Mlaki, na pia studio leo tuko na mgeni. Huyu ni mmoja kati ya waigizaji mashuhuri sana hapa nchini Tanzania. Amefanya vitu vingi na anaendelea kufanya vitu vingi katika hii tasnia ya filamu Bongo Movie kwa ujumla hapa nchini Tanzania. Yeye anajiita Tiger TZ kwa upande wa Instagram, ila anaitwa David jina refu sana, David
David Paulo Mwaifuge.
Uge. Kuna majina kama Instagram niangalia, kuna majina kama matano pale.
Yani ile sasa ndo full name kabisa, yani David Paulo Ibrahim Wasali Mandanda Mwaifuge.
Tokea mkoa gani?
Mimi nimechanganyika, baba yangu ni Mnyakyusa lakini mama yangu ni Myao.
Mwaisa Mbali.
Yeah, of course.
Bwana David, hongera sana. Unafanya vizuri katika tasnia ya filamu kama nilivyosema hapo mwanzo, na hongera tena kwa filamu ambayo ilikuwa trailer Jumamosi ndio ilikuwa mmetoa trailer, na hongera zaidi kwa sababu watu ambao mko nao mule ndani ni moja kati ya watu ambao ni mashuhuri kweli kweli, naweza nikasema ni Afrika kama sio duniani. Ukiongelea msanii kama Van Vicker ni moja kati ya wasanii wakubwa sana, kila mmoja ni ndoto yake kucheza naye au kuwa naye hata sehemu moja, kupata mawili matatu kutoka kwake. Inaongea nini katika karia yako?
Kwa mimi kama mimi ni baraka tu, nazidi kubarikiwa. Si kwamba niseme nimeshtuka sana, lakini kutokana na kwamba nilishalipangilia katika mifumo yangu ya kiutendaji na ufanyaji wangu wa kazi, kwa sababu kila kitu ni choice. Unaamua wewe mwenyewe unajiona wapi, na ukishajua unajiona wapi, basi unafanyaje ili ufikie hapo. Kwa hiyo toka nimefanya gari yangu mimi natoka naanza nilisha target huko. Kwa hiyo kwangu mimi naona kama baraka tu Mwenyezi Mungu ni kwamba sana anaonyesha wakati sahihi unafika na mambo yanaendelea.
Na hii deal ilikujaje? Kwa sababu Watanzania wako wengi, wasanii wanaoigiza hapa na mashuhuri wako wengi. Kwa nini ni David?
Well, cha kwanza ni kwamba director wa film Honeymoon Al-Jabri, kwangu mimi ni kazi yangu ya tatu kufanya naye toka mwaka 2015 tulipofanya Daddy's Wedding kwa mara ya kwanza, na pale ndipo aliponikubali na kutokea kupenda kuendelea kufanya kazi na mimi. Siwezi kusema kwamba ni kwa sababu nina talent sana kuliko wengine, lakini ni vile ambavyo nimekuwa nikijaribu kuwaambia watu kila siku kwamba hii sanaa ina mifumo yake, ina misingi yake. Kuigiza tu peke yake hakutoshi, kwa sababu lazima ukae chini upate theory, ujue sanaa ni nini, msanii ni nani. Na ukikaa kwenye hizo platform vizuri kwa uelewa, sanaa yako inaonekana na watu, na wanapoiona unaweza kubalance na kufanya kitu. Kwa hiyo kila siku mimi natamani, na ni kitu nawaambia wenzangu siku zote, warudi wafanye kitabu, wajue tu fasihi ni kitu gani, Kiingereza kidogo, umenielewa, na waelewe kwamba hii kazi inawezekana only tu ikifika kwenye soko la kimataifa, lakini hivi hivi kawaida tu kwamba kiuwezo uwezo tu kwamba tunajidanganya, hatutengenezi kitu. Yes.
Nimeiona utofauti kwako na kwa wengine kwa sababu nahisi labda angefanya mwingine au angekuwa amechaguliwa mwingine katika kazi ambayo umeifanya, kwa sababu imekusanya watu wengi sana nchini Afrika, naye ukiwa ni mmoja wapo.
Swali langu liko hapa, ni kama mtu ambaye hauimbwi hivi, unahisi ni kwa nini? Kujitenga na mitandao au kwa sababu umekataa kuwa katika mainstream, ikiwa maanisha maisha ya kiki, maisha ya kubusti, yani kufanya vitu mbalimbali ambavyo labda viko nje ya sanaa ili vitu vingine viende. Yani, ni kwa sababu gani unahisi?
Well, kikubwa ni kwamba kama nilivyosema mwanzo, unajua maisha ni choice. Yaani wewe mwenyewe unajitazama unapotaka kufia, unaona unapafikaje, unasimama kwenye hizo ngazi unaenda. Kwa hiyo ukweli uliowepo wazi ni kwamba mimi kuna pengine watu hawapendi ninavyozungumza, lakini mimi wanazungumzaga kwa mapenzi siku zote. Sanaa ingekuwa inafanywa kienyeji tu kwa kutegemea maigizo peke yake, isingewekwa darasani brother, kama fasihi kuanzia msingi mpaka sekondari mpaka chuo. Manake ni nini? Huko kuigiza ni karama ambazo tunazo tu zinakuwa ndani yetu. Lakini ili uweze kuigiza kitu ambacho kinatakiwa kifike barabara kwa wahusika, lazima uwe na elimu juu ya hawa wahusika. Na hapa ndipo fasihi inapokuja. Kwa hiyo wenzangu wengi wamebase kwenye kufanya maigizo kama maigizo, pengine kwa sababu iko wazi wamegeuza sanaa biashara, kwa sababu wao wanajaribu kusurvive na maisha yao. Na huku kwetu kwa sababu haijatiliwa mkazo kama sehemu zingine kwamba eti labda uwe na certificate au uwe uonyeshe kwamba una uzoefu wa kiasi gani au fasihi yako ipimwe vipi, ndio maana imekuwa ni rahisi watu wengi kuja huku na kuamini wanatobolea huku. Lakini matokeo yake sisi kama wasanii ndio watu wa kwanza ambao tunakuwa tunapotosha maadili yetu kwa sababu tu tumekosa hiyo knowledge. Always mimi ninapojaribu kusema ni ile ile tu kwamba mimi nimefanya sanaa ambayo iko kwenye international level kwa sababu niliamua kuifanya kidarasani, niliamua kufanya fasihi, ndio maana najiita ni mwana fasihi. Na tu mimi sio about kwamba naenda kula, ni about kuwafundisha jamii yangu. Sababu mimi nimetokea, tunasema Tanzania ya Agano la Kale, yani ile before utandawazi. Umeona miaka 85 mimi ndio nimezaliwa. Kwa hiyo nimeyaona maisha yote ya kipindi kile mpaka haya maisha mengine ambayo yanaendelea na mpaka utandawazi unaingia hiyo miaka ya 90 na 2000 hapa. Umenielewa sijui? Lakini kuna watu ambao sasa it's like wamesahau, umenielewa, kwamba tulikuwa tuna maisha kabla ya hayo, lakini hayo maisha yanatupeleka puta kiasi ambacho watu wengi tunashindwa kufanya vitu vya asili yetu, kwa maana tunaona asili yetu ni ushamba, umeona. Lakini leo hii tunajiuliza brother na ndugu zangu, tuulizane pale, tunawakubali sana wa Marekani, tunasema wako juu, wa Marekani ni noma, na leo tunatamani kuwa wao. Lakini tujiulize, wa Marekani wanatangaza utamaduni wa nani? Wa Marekani wenyewe. Tunasema dawa ya Wachina ni noma sana, Wachina wanajua, Wachina bwana hatari, Wachina hivi, tunatamani kuwa kama Wachina. Tujiulize, wasanii wa Kichina waga wanafanya tamaduni gani? Tunawapenda Wahindi. Wahindi noma, Wahindi tunakubali tamthilia zao, Wahindi wako hivi. Wahindi kama Wahindi wanafanya sanaa za tamaduni gani? Alafu tujirudie sisi wa Tanzania, tunafanya sanaa za tamaduni gani? Kwa sababu sanaa ni zao la jamii brother, na kama ni zao la jamii manake ni kitambulisho cha jamii yako na taifa yako na mila na desturi zako kwa mataifa mengine. Ndipo walipotuzidi watu hapo tu. Lakini kuigiza leo tunaigiza, lakini tunaigiza vitu ambavyo tunashindwa kuvibeba kimantiki ya nadharia. That is why unakuta kwamba tunashindwa kufika kwenye ile level ambayo pengine tutaonekana na watu wengine. Stories zipo, watu wanafuatwa. Hizi deal zipo brother. Hata mimi nilikuwa natamani angeipata hata mtu mwingine. Lakini kwa nini tunafeli? Kwa sababu tunajitia upofu ambao tunauweza kuutibu. Brother, so lazima watu warudi shule, tuna tasuba pale. Ni kuongea tu na serikali vizuri, wakatengeneza mfumo wa warsha tu, wakawa wanaalika pale wasanii na wale wakufunzi, wanawaeleza sanaa ni nini, sanaa ni kitu gani, msanii anabidi awe vipi, elimu ni muhimu, tunaenda soko la international. Sasa leo hii brother, unalilia uwe na maisha mazuri kama let's say Denzel Washington, wakati jiulize leo hii, hebu nitajie msanii mmoja wa Marekani ambaye ameingia kwenye Hollywood bila kuwa na cheti cha chuo. Hakuna, wote wanasoma. Kusoma sio kwa sababu juu huku tumeamini kwamba kusoma ni kwa ajili ya kutafuta kazi. Watu wamesoma kwa ajili ya kupata pass mark, lakini sio kwa ajili ya kuamsha maarifa. Kwa hiyo unapoamsha maarifa, manake ukijua unafanya kwa ajili ya nani. Kiki hazihitajiki brother, fake life haihitajiki brother, kwa sababu duniani kote inajulikana ukiifanya sanaa katika misingi yake watu ina pay. Wako hapa kina Salman Khan tunaangalia, hapa kina Sylvester Stallone tunaangalia, kina Denzel Washington tunaangalia, watu wote ambao ukiangalia background zao hawana maisha tofauti na ya kwetu, lakini wame make it kwa sababu waliamua kufanya kitaaluma. Bas.
Na unafikiri hapa ilipo hiyo sanaa ambayo unaiongelea ni matokeo ya watu ambao wako pale juu ambao wamekosa weredi au ni juhudi?
Kinachotokea ni kwamba brother, unajua ni swala tu la sio kwamba watu wamekosa weledi. Mimi nakumbuka ninazungumza sana na viongozi, nisiwe muongo. Basi yani kama serikali, unajua hakuna sababu ya kuwa na kundi jingi la watu afu wakawa hawana taaluma ya kuzungumza kitu kwa kukijua kama uzalendo. Unanielewa? Kwa ifanyike namna watafutwe wale wataalamu wakufunzi na nini, hata kama wataandaa kwa vibahasha. Jamani serikali, hata kama mtaandaa kwa vibahasha, wekeni vibahasha vyao kama mnavyoweka vile, waje wasome. Wakishasoma, hata wakikaa kwenye kampeni anatema mtu pointi za maana. Juzi brother, nimekaa na watu, jamaa anauliza swali, mimi mwenyewe naomba niliwakilishe tu watu wajiulize wenyewe. Mama kaenda kafanya filamu, tumepelekwa Tanzania kimataifa, well and good. Amezungumza na Paramount na nani? Okay, let's say today Paramount wanakuja Tanzania, watazungumza na nani ambaye ni mwakilishi wa Bongo Movie?
Steve Nyerere.
Sasa hebu niambie wewe hapo. Umenielewa? Kwa hiyo hatujachelewa yani. Kustruggle kwenye maisha ni kitu cha kawaida. Kila mtu anaelewa kwamba watu wana fight wapate ugali. Lakini tuwatengenezee mazingira mazuri ya kupata ugali wanaostahili. Tumenielewa? Yaani wafanyieni hivyo jamani, wape. Mimi nampenda Brother Steve ndio, lakini akiongezewa na hiki, umenielewa bwana, akaenda akatema ule ung'eng'e ambao sio broken tena, tutaeleweka na tutavuka boda. Wakiongezewa, kwa sababu uigizaji ni mkubwa brother. Wasanii wetu wa Tanzania wameigiza na wana uwezo wa kuigiza mkubwa, wana miss sehemu ndogo sana, kwa sababu waliingia katika hali ya utafutaji. Lakini kumbe sasa kwenye hii sehemu ambayo ndio unatafutia, kuna njia ndogo ambayo ukijua wewe ni wa level nyingine. Leo hii mimi nasema ni sawa, watu wanashukuru. Hata mimi nimefurahi kwa namna moja au nyingine kwamba kusikia tuna filamu iko Netflix, ni Binti, sawa. Lakini bado ni iko Netflix, lakini bado ukiangalia haijagusa bado tamaduni zetu sisi. Unajua tunavyocheza leo sinema tumegawanyika, Watanzania wa Agano la Kale na Jipya. Na kama nilivyosema mwanzo, namaanisha nini hapo? Umeona? Ili Agano Jipya ambao ndipo tunazungumzia labda utandawazi, ndio limeharibu sana maadili, kwa sababu tu watu wamekosa hiyo knowledge, wanafanya vitu kienyeji kwa kuiga na kukopi. Kwa hiyo unakuta kuna watu hapa tunawakosa ambao ndio wenye asili yetu, hawabariki kazi zetu. Kwa hiyo hii kama tunataka kuwa kama kina Denzel na kina nani, lazima tusome, tushike kitabu katika namna yoyote, ili leo hii hata wakija una uwezo wa kusimama. Kuna watu wanakimbia makampuni yao brother, zipo, sema sitawataja majina kwa sababu mwenyewe nimesikia tu, sina ushahidi jamani, msinifunge. Ila wazungu wakifika kwenye makampuni wanakuja na deals, watu wanakimbia.
Hawajui lugha.
Sasa hebu imagine tunaenda kwenye international level gani ambao leo hii wasanii tunashindwa kuzungumza lugha ya Kiingereza.
David, hapo umeongea kitu kizuri sana na inaweza ikawa labda ni faida kwa wasanii wote kwa ujumla. Unafikiri wewe kama msanii, kwa sababu ambaye yuko pale juu, kwa namna ulivyoongea ni kwamba wamekosa, kuna baadhi ya vigezo tu vichache ambao wamekosa ili kufanikisha kile ambacho labda kinahitajika katika tasnia ya filamu. Kwa ambaye ameshikilia hii zamana, naweza nikasema wakina Kilonzo, wakina Mjata, lakini vile vile ambaye ana influence kubwa katika ili wimbi la wasanii ni Steve Nyerere. Wewe kama mdogo wake, unamshauri nini ili aweze kulibeba sasa ili jukumu vizuri zaidi ili awafikishe katika nchi ya ahadi?
Well, kikweli mi message yangu ni ndogo sana na ni ya upendo, narudia tena. Natamani hivi ambavyo mimi navifanya leo navipata leo wangevipata wenzangu. Na hapana ugumu na wala hatujachelewa. Sasa hivi tunaishi katika Tanzania ya kuwatazama watu wanataka nini, yani sisi tuweje kuliko sisi tunataka tufike wapi. Nafikiri ni muda umefika sasa wa sisi wenyewe kusema tunataka tufike wapi. Sisi ni wasanii, kama ni wasanii, kusoma sanaa yetu, kujua mila na desturi zetu ni kitu muhimu sana. Kama inafikia hatua watu wanaweza kuwafundisha machizi brother, ambao ni chizi haelewi chochote, anaweza akakupiga jiwe anytime, na mtu akakaa naye mpaka kesho akafundisha akasema kuamkia na nini, na ni choice ambayo wala chizi hafanyi. Sisi ambao sio machizi tunaweza. Kwa tufike sehemu tuache kuona aibu, sijui tuache kuona kwamba tumeshatanua sana. Tunajua kwamba tunaishi fake life, tunajua kwamba hatuko happy na maisha yetu, hilo linajulikana wazi. Lakini kwa nini tunapata kutumia nguvu nyingi kwa ajili ya kupata 30% wakati kumbe tungetumia nguvu kidogo tu tungeweza kupata msingi wa kupata hata hiyo 100%.
Kwa hiyo ni kitu hiko tu ambacho mimi napenda kukitilia mkazo, na serikali jaribu kuangalia hili kwa mapana zaidi, kwa sababu hata kwenye kampeni ambako watu wataenda wakishajua wao ni akina nani, wanaizungumzia Tanzania ipi, ndugu zao au jamii ina homa ipi ambayo watu wengi wanapambana nayo, wakasimama hapo kuwaelimisha na kuzungumza nao kimoyo, kielimu, bro, tutafanya makubwa sana. Yeah.
Sawa, umezungumza vizuri hapo, lakini naweza nikatoa mfano mmoja bwana. Juzi nilikuwepo katika ufunguzi, sitahitaji hoteli gani, kulikuwa kuna ufunguzi wa msimu wa pili wa tuzo. Umeongelea vitu issue ya kibahasha, kwa sababu issue kama ile ina maana ni kwamba ni kwa faida ya wasanii, kwa sababu wanaenda pale kushindana na kuchukua tuzo. Lakini nikaona baada ya ile tukio pale mwishoni kuna bahasha. Ni kwamba ni uchipu au urahisi ambao mnaochukuliwa, that means kuna vitu havifanikiwi kwa sababu yani mnajirahisisha au nini, unaweza ukaliwekaje hili swala?
Ndio tunarudi hapo brother, kwa maana kwamba wasanii wengi, siongee kwa ubaya, naongea tena kwa upendo. Ujue msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Wengi wameingia kwenye tasnia kwa sababu walifeli sehemu zingine. Kwa hiyo hapa muona ndo sehemu rahisi ya kuweza kupata 200 300. Lakini sasa tatizo linakuja, tunajua tumekosa kuelewa level moja. Leo nitaliweka wazi liwe elimu kwa wengine. Duniani binadamu wote tumegawanyika katika taaluma tatu tu ambazo zinapewa kipaumbele kutokana na uwezo wake. Watu wanaipa kipaumbele taaluma ya kwanza ambayo ni ya wanasayansi. Kwa nini? Kwa sababu wanasayansi ni watu ambao wanatusaidia kusurvive kibiolojia na kimaisha kuhusiana na swala zima la afya na mwili. Umeelewa bwana? Kuna magonjwa tutapona kwa sababu yao, wanazindua dawa. Mambo ya kikazi yatarahisishwa kwa sababu yao, wanazindua magari, si pikipiki, si vitu gani, simu, nini nini. Kwa hiyo obvious, sawa jamani, magenius wamepewa grade yao ya kwanza. Grade ya pili wanapewa wafanyabiashara. Wafanyabiashara kwa sababu gani? Kwa sababu ndio wanatufanya jamii tuweze kujua jinsi ya kusurvive kwenye swala la kiuchumi. Unabana vipi bajeti, unawezaje kufikia malengo yako, umeelewa, unaweka vipi matumizi na mahitaji yako na mapato na vitu kama vile. Level ya tatu, hawa wanaitwa wanajamii, ambao kuna watu wengi hapa, kuna watu wa imani hapa, kuna swala la ulinzi na usalama, kuna serikali hapo, kuna ndio maana ukiangalia haki zote za wanadamu, mambo ya ndoa, sio nini, wamepewa jukumu watu wa art. Umenielewa? Kwa hiyo na huwezi kukuta mtu yoyote anaweza akasolve jambo lolote. Maisha ni magumu, kwa sababu maisha ya mwanadamu yoyote ukiona anafanya tukio, manake ameathiriwa kwa namna mbili, aidha kimazingira aliyomzunguka ama kiakili, kisaikolojia, kutokana na mambo aliyokutana nayo au jinsi alivyoaminishwa. Kwa hiyo leo hii mtu yoyote anaingia kwenye tatizo lolote lile anakuwa ametokea kwenye level hizo mbili. Kwa hiyo kumcheza kwenye sinema, kumwakilisha, kuna kupaswa wewe uwe na hiyo elimu ya kutambua huyu mtu yuko katika level ya namna gani. Sasa sisi hatuna huo muda, na ndio maana leo hii tukijiuliza maswali mengi, mtu anakwambia tunabana budget, maana tunatengeneza sinema nyingi kwa wakati mmoja, au wenye budget kwa nini wanatengeneza sinema moja mwaka au miaka mitatu, wakati pesa wanazo, vifaa vya kisasa wanavyo, kila kitu kipo. Kwa nini unafanya movie moja miaka? Ni kwa sababu wanawekeza muda mwingi kwenye research ya ile content au maudhui wanayoyaleta, kwa sababu wanalenga kufungua watu, wanajua wanaenda kuwawakilisha watu. Sisi tunafanya, ndio maana nasema sisi tumebase kwenye kuburudisha, kuburudisha. Why? Kwa sababu hatuna ule uelewa wa kuweza kuwafungua watu. Yaani hatujui watu wanaumwa nini, sababu sisi wenyewe tunaumwa. Unaona, sisi wenyewe tunaumwa, yani tunaumwa na ufeki. Sasa kama sisi tunaumwa na ufeki, unaweza kuwafundisha watu uhalisia? Huwezi. Kwa watu wamechukulia simple hii art au zama za jamii ya sanaa, lakini sisi ndo tunafundisha watu jinsi ya kuishi. Kwa lazima tukae darasani, kwa sababu unavyoishi wewe haimaanishi ndio right na anavyoishi mtu mwingine ni wrong. Umenielewa? Wewe unaamini kwenye unachokiamini, kuna mwingine anaamini anachokiamini. Ndio maana ikawekwa taaluma katikati kubalance, kuweza kukufanya utambue kwamba okay, inawezekana mimi nikawa niko wrong au wewe uko wrong, lakini tunaweza ku reconcile kwa sababu kuna maisha baada ya hapa. Hiyo sasa ni utambuzi. That is why najaribu kusema hilo kwa mapana, na ndio maana leo hii unafikia hatua kama unavyozungumza kwamba vibahasha, yani sasa imefikia hatua yani wasanii wanaonekana wana njaa, wanashindwa kufahamu hata level kwamba kumbe wao ni wakubwa, kwa sababu wao ndio wanakubalika na watu. Brother, kila kitu kinachotengenezwa duniani lengo la mwisho la matumizi ya mwisho ni watu.
Siasa, viongozi hawezi kumpa kampeni mtu mwingine mpaka mtu ambaye atakubalika na watu. Biashara, matangazo hawezi kumpa mtu mwingine unless otherwise mtu ana ushawishi wa watu. Kwa kumbe wasanii wanatakiwa waweze kupata ushawishi wa watu ili leo hii wasijilize wao kwa wanasiasa, wanasiasa wawafuate wao kutokana na kukubaliwa na wingi wa watu. Hii ndio laana ambayo inatutafuna sisi. Hatukubaliwi na wingi wa watu wetu wenyewe kwa sababu ya vile ambavyo tumeshindwa kuishi katika misingi ya sanaa inayotakiwa. Basi kwa hiyo leo hii imagine serikali itafanya, kwa sababu sio kwamba haitambui, inatambua, lakini jiongeze ili na yenyewe ikuongezee. Leo hii wanafanya vile kwa sababu ya kwao yanaenda na wenyewe ya kwenu yanaenda. Nyinyi mnataka tu 300,000, 400,000, milioni 3, milioni 5 za kujenga muonekane na maisha mazuri, mkatumie baa, mfanyaje, si ndio mnazotaka? Umeelewa? Watawapa hivyo kwa level yenu ambayo haiwezi kuwapa loss. Lakini leo hii kumbe watu wakitambua thamani yao hawahitaji kuwa na bahasha kwenda kujifunza na kuelewa, hawahitaji bahasha kwenda kuzungumza kitu kwa ajili ya jamii yao. Jamii yao yenyewe inapopokea yale maneno na ule ufundi wa watu katika hali ya kuwakilishwa vizuri, yenyewe itakusanya bahasha zake itawapeni nyie. Ndio jinsi ambavyo mimi naishi shehe wangu, ndio maisha yangu mimi from experience. Natengeneza michezo, nakaa kwenye character, naishi na watu. Watu wanaona jamaa mbona kama ana uwezo mkubwa sasa hivi atembelee gari ya nini? Bro, nimefanya choice. Uwezo wangu unaweza kunikabidhi vyovyote ninavyotaka, kukaa level yote ninayotaka. Kwa nini niko hapa? Kwa sababu kwenye sanaa yangu mimi siburudishi tu watu, nafungua watu, nimeisoma kitaaluma. Leo hii unapotoka kwenye meza moja kwenda kwenye meza nyingine, acha lugha nzuri kwa hawa waliokuwa kwenye hii meza. Umenielewa? Onyesha njia ya kufika kwenye ile meza. That is why leo hii mimi nakaa nakutana na wasanii wengi ambao ni wa kawaida na watu wengi, napata message nyingi, nazidi kufanya kitu, napendwa kwa level yangu. Bro, nikikwambia leo naweka wazi. Na kama kuna mtu anabisha tubishane. Mimi ndo msanii ambaye nimefanya mambo makubwa sana ukiachia Kanumba. Nibishie afu nakupa CV nazo hizi.
Tupe baba, tupe, waambie.
Tunaanza jamani, sawa eh? Tunaanza sasa. Nakuuliza maswali tunajibizana. Baada ya marehemu Kanumba kufariki, TV zilikuwepo. Wasanii wakubwa walikuwepo.
Ndio.
Azam ilikuja.
Ndio.
Azam ilikuwa inarusha movie.
Kabisa.
Tamthilia ya kwanza kuruka Azam ya Kiswahili ilikuwa inaitwaje?
Jina nimesahau ila naona kumbuka ulikuwepo mule.
Uhuru na Gharama Zake.
Ya.
Haikuruka sinema zetu, iliruka Azam 2 ambapo kuna uzito wa content naaminika hivyo. Kwani kabla ya Uhuru jamani, wasanii wakubwa hawakuwepo?
Walikuwepo.
Si walikuwepo? Kwa nini wasifanye tamthilia zikakubalika pale kabla? Kwa nini itokee hiyo ya kwangu? Na kwa nini nimefanya performance ambayo mpaka leo watu wameishi nayo? Nakupa mfano halisi tu. Halisi kabisa. Mtu wa kwanza aliyeteka msiba ambao ulilia na watu wengi Tanzania katika masuala ya filamu alikuwa ni Ibrahim Pasha kutokea kwenye Sultan. Watu walilia sana wakaomboleza naye. Msiba wa pili ulikuwa Bwana Seif wa kwenye Uhuru, watu walilia wakaomboleza naye. Msiba wa tatu ni Faridi alipopotea. Msiba wa nne ni Salum alipofungwa. Hao wote naokutajia ni watu ambao mimi mwenyewe nimefanya katika series moja performance hiyo. Haya, kwa hiyo sasa tukisema hapa kwamba baada ya mimi si ndio sasa hizi zimekuja sasa tamthilia Azam, tena ziko sinema zetu pale, si ndio? Ah, baba yao nani? Wahindi wanasema me au mimi. Tumalize hapo tuje kwingine. Sasa hivi watu wanafanya tamthilia za kuingiza sauti, za kutranslate, na wanapenda sana na watu wanakubali, wanazipokea. Tamthilia kubwa ya kwanza kabisa iliyowafanya watu wapende tamthilia za kutafsiriwa ilikuwa inaitwa Harusi ya Ndoto Yangu. Na watu waliipenda kutokana na karakta moja alikuwa anaitwa Samrati mle ndani. Huyo Samrati ni nani?
Ni wewe leo ndo atusamehe.
Umenielewa vizuri sijui. Sasa kama huyo Samrati ni mimi, huyo RK ni mimi, na ndio imefanya best. Baada hapo si ndio zimeanza kuja. Sasa si watu wanafanya. Kwa nimewafungulia tena milango. Nitajie msanii mwingine ambaye amefanya hivyo.
Ila mule nakumbuka ulikuwa na Emedi katika Uhuru eh?
Ni kweli kabisa. Na tulikuwa na wasanii wengine wakubwa wengi. Kwa hiyo najaribu kuambia watu nini, kwamba sanaa ukifanya in a right way inakufikisha mahali na unapata unachokipata na maisha yanakwenda. Ni sala la kuamua tu kukubali step zako na unataka ufike wapi na unaenda. Lakini mwisho wa siku swala la kujiweka upofu na kuiga, sawa sawa, umenielewa. Lakini mwisho wa siku Ukweli utabaki umesimama pale, umeelewa, na utakuwa unakukula wewe. Wanakuambia life, unajua mwisho wa siku is not about mtu mwingine, it's about you. Umeelewa? Yani mwisho wa siku wa yote, toka nje, tembea, cheka na watu, kila kitu, ukirudi ndani utakuwa na kikao chako wewe na wewe mwenyewe. Sasa kama hujamuimpress huyo wewe ambaye ndio unakaa ndani yako, ndio nyumbani haukai, utaenda nje, utashinda huko, utakesha na utajifanya popo, utajifanya ulali, utafanyaje? Wanakuambia wenye akili, kumradhi, ila weka tafakari, mimi ni teacher ujue. Wanakuambia wenye akili wamekutengenezea stress kwa kukuambia pesa ndo kila kitu, ili usiwaze kitu kingine, upambane unaitafuta. Lakini kwenye kuitafuta kuna kutapeliwa, kuna kwenda sawa, kuna vitu kibao vinakukuta, mwisho wa siku kichwa kinauma, huwezi kulala sawa sawa hata kama una mzigo wa maana. Lakini at the end of the day wakajua, ili tuwapoze roho waendelee kufanya wanaolifanya, tuwatie na burudani kwa watu wawe kila siku wanaamsha popo, wasipate kulala wakatafakari. Ndio maisha tunaoishi ya promotion kuliko maisha ya bata halisi.
Lakini hapo David umeongelea kwa ukubwa, tulikuwa tunajua bwana hapa kulikuwa kuna majanti wawili tu hapa Tanzania. Inawezekana tuliaminishwa hivyo au iko hivyo. Umeongelea Charles Kanumba, lakini siku nyingine alikuwepo ni Ray Kigosi. Kwa nini huyu ulimtoa ukaeka wewe hapo? Ina maana huyu jamaa hajafanya kile ambacho labda wewe kwa matakwa yako unaweza ukakiona ni kikubwa zaidi ambacho wewe ulikifanya.
Hapana, mimi kiukweli namrespect sana Ray. Mimi kiukweli sina disrespect na msanii yoyote, na appreciate nguvu zake kwa sababu ameipeleka tasnia inapotakiwa kuwepo kwa staili yake. Mimi ninachokisema ni kwamba hajatokea msanii mwingine wa staili ya Kanumba. That is why ni kama watu wanasema sanaa imestuck. Kwa nini? Kwa sababu Kanumba hakuja kwenye industry kwa sababu ya kwamba alikuwa anataka kusurvive. Alikuja kwa sababu aliipenda kama career, na ndio maana alipoipeleka ndio hiyo watu wanashindwa kuipeleka. Na nikizungumza hivyo nazungumza nikiwa kama zao lake, kwa sababu ndo mtu peke yake aliniambia, nakumbuka kwamba bwana dogo, kwa uwezo wako uliokuwa nao, umenielewa, hatatokea mtu hapo kwenye industry yetu akakusupport, labda mimi sio Kanumba, kwa sababu unapita njia tofauti. Kikubwa unachotakiwa kufanya, tengeneza kazi, acha kutengeneza tengeneza viclip clip, tengeneza kazi. Ukishatengeneza kazi mpelekee mzalishaji ambaye ni mfanya biashara, sio msanii. Yeye ataona uwezo wako, na kwa sababu yeye anatengeneza pesa ndipo atakutoa. Lakini ukisema unapeleka kwa msanii hutatoboa. Brother, ndo mpaka leo mimi ndo nilikotobolea yani.
Maisha ndo maneno ambayo alikuacha nayo Kanumba.
Exactly, kwa maana kwamba alinipa maana, alinifungua. Sababu hata mimi nimekuwa brother, nikaishi kwa unajua unapokuwa unafika level na yale unakutana nayo, kama unavyosema zile athari ndio zinakufanya unakuwa wewe. Lakini kuna muda una realize kuna kitu kimemiss. Kwa sasa unapo realize kitu kimemiss, unapojaribu kutafuta, ina maana tayari pale ni wewe, ukishakuwa kama wewe ndio utakipata. Kwa hiyo nili struggle sehemu nyingi, nilipambana sehemu nyingi, lakini nilipokuja kuangukia kwa Mwamba, yeye ndo aliniambia hivyo. Na kwa sababu ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka, siku sita kuanza kushika vitabu. Sababu alinielekeza vitabu vya kushika, nikashika kitabu. Nikajua okay, kumbe nilikuwa nakosea hapa. Okay, kumbe wastaarabu wengi wanaposema sanaa iko hivi na hivi ni kwa sababu watu hawaelewi hiki, hawaelewi kile. Nikaanza kupaza sauti, lakini watu wakaona huyu jamaa tuongelee. Nikafanya movie ngapi sijui nini nini, nikagundua kumbe tunaishi kitomaso tomaso. Kwa kumbe wanataka sasa nilivunje, sasa niwaonyeshe uwezo. Nikafanya uwezo, leo hii umepatikana na umeonekana au hapo. Umenielewa? Kwa hiyo yani natamani wengine wapate sana. Lakini sasa tatizo ni kwamba yani inabidi tu, unajua inabidi tuwafanye kama watoto sasa, tuwabembeshe, unanielewa? Kwamba bwana, hebu serikali tufanye hivyo, yani tutengeneze viwasha washa vya michezo michezo nini nini, tuwaweke wamba, tuwawekee na vibasha wajifunze. Mimi natamani kuiona Tanzania ambayo sio Tanzania ambayo tumebebwa, Tanzania ambayo imejibeba, kwa sababu mpaka leo hii wazungu wengi ndio wanaokuja Afrika, so Afrika wengi ndio wanaoenda Ulaya. Yani huo ndio ukweli, watu hawajui tu, kwa sababu wazungu hawajitangazi, Waafrika wanajitangaza, kwa sababu Afrika nature yetu ni kutaka umaridadi na umaarufu. Mzungu ni kuexplore, kuchunguza, na anachokipata anaweka siri yake. Blaza, usifikiri kwamba hizo vitu wanazotutumia ndio ambavyo wanatumia sasa. Wewe mwenye akili timamu unajua kabisa kwamba ni generation ya tatu nyuma. Kwa hiyo yani mwisho wa siku ni akili tu na kutengeneza mazingira mazuri. Tunaweza wasanii tukafika sehemu kubwa, tukawa na heshima yetu kubwa kama tutajifunza kujua nadharia. Ukishajua nadharia ya fasihi, una uwezo wa kutoa sanaa nzuri kuliko ambavyo tunatoa sasa hivi.
Bwana, ni maneno ya kielimu lakini vile vile ya kukufungua wewe msanii, lakini pia mtazamaji Wa Chemba ya Lokoma. Tupo bado na David, tunaendelea kupata mengi sana kutoka kwake. Hii ni elimu ya bure tu, jamaa anazidi kuitoa na anazidi kutufungua, especially mtu kama mimi pia anazidi kunifungua vitu vingi kupitia hichi ambacho tunakiongelea hapa. Mimi naitwa Skyla Mlaki na bado niko na David Mwaifuge, tunaendelea kupiga story kuhusiana na tasnia hii ya filamu hapa nchini Tanzania. Kuna filamu, kuna tamthilia nyingi ambazo zinaonyeshwa katika station mbalimbali hivi sasa. Unahisi kuna chochote ambacho labda Watanzania au mashabiki ambao wanaangalia zile tamthilia, unahisi kuna chochote wanajifunza au wanakingamua kutoka kile kutokana na kile ambacho wanakiangalia katika zile tamthilia au filamu ambazo wanaziangalia, au ni trend tu na fashion, au kwa sababu kuna mtu fulani mule katika tamthilia tunaenda kwa mfumo huo? Unahisi kuna chochote wanakipata
Well, unajua kinachotokea, uzuri wa maisha, sababu sisi tunaigiza maisha, hata wanaokosea nao kuna wakati wako sahihi, umenielewa? Kwa maana kwamba hata wao wenyewe wanaweka kwenye maisha, yani wanaweka kwenye TV maisha ambao wao pia wana experience. Ukiona mtu anakicheza kitu most of the time kitanzania, manake obvious lazima una experience. Kwa hiyo bado wanawafundisha watu vitu, kuna vitu watu wanajifunza, lakini tunarudi pale pale kwamba wanajifunza katika wepesi, umenielewa? Ndio maana leo hii hatuwezi kucompare. Utakuta mtu anaangalia series zetu sisi kama marudio, au sometimes anaangalia, yani watu wanakuwa ni wepesi kwa sababu wao wanachokifanya ni kudeliver message. Unajua TV ni tofauti na radio, and that is why unaposikia it's a TV show ama it's a film, manake it's more of an expression than words. Yani expression unazipata vipi? Expression, hisia zinakuja baada ya kuwa umeshakijua kitu, umewahi kukiexperience au kimewahi kukukuta. Kukiexperience kuna twice, unaweza ukawa umekiexperience kwa kuiona kwa mtu mwingine, umenielewa, au kimekukuta. So ukiwa na ile kitu ndani ndipo unapoweza kuvaa ule uhusika, na hiyo ndipo nadharia ya fasihi inapotumika. Watu huku wanabeba tu message. Mtu leo anataka kucheza daktari kwa sababu kwenye script kuna daktari ambaye anatakiwa aseme maneno kadhaa kwa mgonjwa. Kwa mtu anaishia hapo tu, lakini bila kujua kwamba kinadharia yule daktari ni daktari wa level gani, ni wa zahanati au ni wa hospitali kubwa. Je, tatizo linalozungumza ni tatizo gani? Pale unapoenda kukaa umrepresent tu yule daktari aliyeandikwa kwenye script ile, lakini unaambaa na terminology za madaktari wengi ambao wapo wanatazama mchezo.
especially Tanzania?
Umenielewa? Kwa that is why unakuta mchezo wetu unapendwa na watu ambao wanapenda kuburudika tu, kwa sababu wanaotakiwa kujifunza kama daktari, huna terminology za kumwambia daktari. Mfanyabiashara amekaa anaangalia movie ya Bongo Movie, wewe utakaa utasema tu jamani, atakuja sekretari pale atasema bosi, hizi faili zimefika, naomba usaini. Oh, kuna mzigo, meli tatu zinaondoka zinaingia sijui wapi. Lakini bro, kijamii kama jamii kuna vitu ambavyo wanajamii wanabidi wajifunze kupitia filamu, vitu kama zimamoto, vitu kama bima, vitu kama kilimo, na vipo katika sinema, kwa sababu tunawaigiza mambo yanawakuta, wanaishi katika hizo jamii. Kuna mfanyabiashara anasalitiwa na mkewe, kuna mkulima anasalitiwa na mumewe, kuna sijui mwanajamii, jaji, hakimu somewhere. Sasa kwa nini sisi tunakuja kwenye maneno yetu ya kusalitiana tu haya na kuonana nini? Kuna sababu before ambayo lazima uipitie nadharia na kuiresearch, then uje kuicheza kiukweli ndani. Leo hii tunaongelea mfano mzuri tu. Mimi nimetoka katika familia ya Kikristo. Uislamu upo lakini haukuwa that much. Lakini leo hii ukiangalia acceptance yangu kubwa ni through Waislamu.
Mimi nilijua ni Muislamu.
Umenielewa eh? Why? Why? Kwa sababu kwenye maisha yangu mimi nilivyokuzwa na wakati napita nasoma, niligundua kwamba msanii hutakiwi kuwa bias. Yani hutakiwi kuonyesha umebase sehemu fulani kwa sababu wewe ni wa jamii. So unakaa pande zote. Ibara yako na Mungu wako itabaki pale pale, haibadilishi chochote, lakini we upo pale kwa ajili ya kubalance. Sasa kama hutaweza kubalance, yani kutenda haki kwa huku na huku, ndio maana naitwa wasanii, maana sisi ni madaraja ya kuwafikia watu ambao either ambao wanacho na ambao hawana. Na maanisha si pesa tu, hata taaluma, hata elimu, hata mawazo, hata level za maisha, hata biashara. Sasa ili uweze kuvijua hivi vitu lazima uwe na nadharia navyo.
Lakini sasa kwetu sisi mfumo tunakuja rahisi tu. Watu wamesha despise Uswahili. Uswahili ni ushamba. Uafrika ni kama vile unajua mambo ya kizamani, sio lazima uende kizungu na nini. Hata kupendana siku hizi tunapendana kizungu, dili zetu tunafanya kizungu. Ushanielewa bwana, story tunapiga Kinyamwezi nini, ushanielewa, tupige Kisukuma wala Kiarusha wala Kimakonde wala tunaonekana ni washamba. Sasa brother, baraka imetoka kwenye asili. Na ndio maana leo hii wote hao hata kama angekuwa anafanya utumbo kiasi gani au nchi zingine wanafanya kiasili yao. So na sisi tukiweza kufanya kiasili yetu, then Tanzania inaenda mbele. Tanzania ya leo ni Tanzania ambayo inaenda mbele katika mfumo wa copy and paste. Leo unajiuliza, samahani kumradhi, simboi mtu, mimi ni mtu ambaye nazungumza ukweli. Leo unajiuliza, unaangalia watu wanafanya sauti. Ni kitu kizuri, umenielewa? Lakini kwa nini kama wasifanyiwe mipango basi watu wanajua kwamba okay, zile ndio sinema, wakachukuliwa watu wanaofanya sauti, wakatrainiwa kidogo tu, wakatengenezewa mtaji, si wameshajua namna ya kazi ambazo zinapendwa, wakazifanya kitanzania. Uwezo huo watu kama Azam nani wanao. Leo hii tamthilia tukiziangalia kwa mfano ambazo zinasifiwa kama Sultan, sio kwamba ilitengenezwa mwaka ambao Sultan imehiti Bongo, sio kweli. Sultani ni series ilikuwepo, umeelewa bwana? Lakini Bongo imekiki sio kwa sababu ni Sultan, kwa sababu ya vile ambavyo wasanii wetu wameonyesha uwezo wa kutafsiri kuendana na mazingira. Walipaswa wakopewe kongole kubwa sana hawa watu. Lakini instead bro, unakuta kwamba anakuja kuchukuliwa mtu ambaye amecheza Sultani yenyewe, anapandishwa ndege, anakuja mpaka huku Mlimani City pale kusema tu jambo Tanzania. Hakupenda ile series kwa ajili ya yule mwamba. Mimi nilitamani kuona kwamba wanachukuliwa wale walioifanya wanapandishwa pale mbele kwamba jamani, hawa ndio waliofanya hii series yetu ipendwe, hao ndio vinara wetu, watu hawatambue kwa sababu kupitia pale ndio maisha yao yanafunguka. Umeona? Nilitegemea leo hii watu wakiwa wanafanya zile series, unaona zile za kutafsiri, mtu anamuelezea tu huyo si ndio Aishwarya kwa mfano. Aishwarya kazaliwa huko, alikuwa na familia yake na hivi na hivi na hivi, wakimaliza wamemaliza. Kwa nini usimuelezee huyu anayemfanya huyu Aishwarya naye ni nani? Watu wakamtambua. Umeelewa? Kwa hiyo tunahisi tunapeleka sanaa yetu mbele, lakini tunaiua. Umeelewa? Watu ambao wanafanya kwenye ambao wako kama BASATA sijui wapo na wanalijua hili jambo, ni swala la kuamua tu kusimama na kuliweka katika usawa ili tuweze kufikia yale mafanikio ambayo tunayaota.